Dar es Salaam imechutama kwa muda, ikiwapeleka machampioni ya Young Africans makao makuu, ikiwapeleka mabingwa mara 29 makao makuu, si wengine ni Young Africans.
Ili kutoa display Young Africans, lakini wale ambao kwenye magari na pia imeamua kusimamisha
Hakuna kupoa. Dar es Salaam imesimama kwa muda shekhe, shughuli zote zimesimama, misafara ya abiria na daradara imesimama, misafara ya kila kitu imesimama, kuwasindikiza mabingwa wa kihistoria, mabingwa mara nyingi zaidi Young Africans.
angalau sasa juu ya basi kuendelea wanakiona kwa mashabiki
Mbele mbele yao ni msafara wa machampionea. Mbele kabisa ni moja wa kinara wa ufungaji wa ligi kuu soka Tanzania bara, Fiston Kalala Mayele akiwa na Ibra Baka, lakini mbele yao ni mwali wa ligi kuu soka Tanzania bara ambaye alipiganiwa na virabu 16 lakini amefanikiwa kutua mitaa ya kijani na manjano, Young Africans. Hivi ndivyo ambavyo anapelekwa makao makuu. Kama si furaha ya mashabiki wa Yanga, basi hii ni kufuru ya kuachia meno pamoja na kuonyesha midadi kwa mashabiki wao. Mabingwa wa msimu 2022-23 sindikiza Dar es Salaam Young Africans.
kwa maana ya miaka yao
Nia na madhumuni ni kuisindikiza klabu championea msimu 2022-23.
mara
Ndege ardhini ya Bonatv ikiwa sambamba na basi ambalo limebeba wafarume wa soka, wachezaji wa Young Africans.
mmoja ambapo basi Young Africans wakawa wamekwisha kamilisha namna ambavyo kuwatazama
Hakuna namna, hakuna iana.
Young kinaendelea kusogea
Yanga wana jambo lao, Yanga wana shughuli yao Dar es Salaam.
kushangilia mno kwa Young Africans Sports Club.
Shughuli ipo shehe.
Wachezaji
Kama ulifikiri Dar es Salaam haina watu, tazama shehe.
kushangilia
Kama ulisubiri watu wa Dar es Salaam kuwaona, basi ni hawa shehe.
kukata mafuta, wakiendelea kukata maji.
Maelfu ya watu, maelfu ya vizazi vya watu ikiwepo hapa kuwatazama machampionea.
Tunaendelea kusogea, tunaendelea kuwasubiria mashabiki wa Young Africa, zaidi msafara wa Young
Ukiwaambia Dar es Salaam ina watu, maana yake ni hii shehe.
zaidi, na kituo
Yanga ina watu.
baada ya hapa ni kuelekea pale makao makuu
Tunaelekea msafara huu makao makuu mwa klabu hii Young Africans.
ambapo tutakwenda kuelekea kikomo
Tunaelekea kuwasindikiza machampionea mara 29.
zitakuwa zinaendelea makuu ya Young Africa.
Tunaelekea kuwasindikiza wafalume wa soka, mabingwa mara nyingi zaidi.
Kukuletea kabisa
No way out.
Young Africa Sports Club.
Tanzania ina watu shehe, hakuna namna. Yanga basi nao wana watu. No one can stop this. Hakuna mtu ambaye anaweza kustopisha furaha ya wananchi ambayo ipo siku ya leo. Mwali huyo juu, unaweza ukamwita huyu ndiye mfalme ambaye himaya yake ilipiganiwa na watu wengi zaidi, lakini amechagua Young Africans. Weka sauti ya nje watu wasikie. Alo.